Tumfunike Baba. Hebu naomba iandike hilo neno, tumfunike Baba. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Nuhu alilewa, na baada ya kulewa akawa uchi, hajitambui. Mtoto wake mmoja alipomuona baba akacheka, si ndio? Lakini wawili walitumia hekima sana, wakajiviringisha shuka, wakaenda kumfunika nani? Baba. Baba alipozinduka pombe kuisha, alitoa laana kwa yule mtoto wa kwanza aliyemcheka yule, lakini alitoa baraka kwa wale watoto ambao wamefanya nini? Wamemfunika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa pamoja wana Dayosisi ya Morogoro, Baba Askofu Mameo anapoondoka, tunatamani atamke neno la nini? La baraka. Sasa katika neno la baraka hilo nimelipa neno tumfunike Baba. Jumamosi iliyopita niliwaomba washarika juu ya kumfunika baba, na walichanga milioni 23 kwa ajili ya kwenda kumalizia nyumba yake. Na kwa sababu Baba Askofu Mameo hakutumika dayosisi, amini jimbo la Morogoro peke yake, wajibu wa kumfunika baba ni wana dayosisi ya Morogoro, ni wetu wote. Kwa hiyo nikuombe mchungaji pamoja na wachungaji wenzangu wote, tuone umuhimu wa kumfunika baba. Watuliani mkisema kwamba sisi tutafunika kile chumba kizima cha kwake chote kiishe, mtakuwa mmenisaidia sana. Bwana asifiwe. Mafundi wa kujenga, niliwaita mafundi wote wa jimbo la Morogoro mjini, na wameanzisha mtandao wao katika tendo la kumfunika baba, na wao wakasema maneno haya: sisi tuko tayari kumfunika baba, kujenga bila gharama, mtuletee vitu tu mahali hapa. Kwa hiyo niwaombe sana kwa pamoja tuone tunao wajibu wa kumfunika baba, ili baba huyu aachilie neno la baraka kwa ajili ya dayosisi yetu. Tuna vijana wetu, tuna vizazi wetu wanaendelea katika utumishi huu. Ardhi ikibarikiwa hii, kila kitu tutakafanya kitabarikiwa. Kwa hiyo niwaombe sana, katika kauli ya tumfunike baba iwe ni kauli yetu sisi sote, tumfunike baba ili aondoke vizuri ndani ya dayosisi yetu. Utaratibu wa kumwaga baba askofu pamoja na msaidizi tutauweka vizuri baada ya hali ya utulivu, viongozi wakishaingizwa kazini, tutapanga jinsi gani tufanye. Ndugu zangu, nirudie kusema ninawashukuruni sana mchungaji pamoja na msaidizi, mkuu wa jimbo pamoja na msaidizi na wasaidizi wote, wachungaji wote. Mchungaji, naomba msimame tafadhali. Wachungaji wote hawa wote hawa wanafahamika ni wasaidizi wa askofu hawa katika ngazi ya sharika. Kwa hiyo naomba sana muendelee kuwashika na kuwapa ushirikiano. Asanteni sana, niwatakieni baraka na amani ya Mungu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni kwa kunisikiliza.
Unatazama Fellowship TV, the voice of hope.